Watoto wetu wakiwapo wadogo wanakumbuka vitu vingi sana, na mara nyingi sana huwa wanakumbuka wale watu wanaowatendea wema, ili kadri siku zinavyoenda basi waweze kuwa nao karibu kila siku. Kila mtoto akimtendea ubaya, amini kwamba kila utakapotaka kumuona atajua yule anti ana tabia mbaya, vitu kaa hizo. Leo ni miaka 3 ambako Fancy mtoto wa Majey pamoja na Hamisa Mobetto anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kufikisha miaka 3, lakini pia leo ni siku ambayo Fancy kidogo anaweza akatutoa machozi, kwani amemkumbuka anti yake ambaye ni Elizabeth Michael Lulu, ambaye sasa hivi hayuko naye karibu, yani means hayuko around all the time kama vile mwanzo ilivyokuwa. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa Majey ameposti video akimuonesha Fancy yuko ofisini kwake, lakini pia akiongea na simu huku akiongea na anti yake Elizabeth Michael Lulu. Fancy kamwambia anti yake kwamba nimekumisi, lakini pia akamkumbusha anti akirudi basi arudi na chama. It means Lulu alivyokuwa akionana na Fancy hasahau kumpa chama. So Fancy kazimisi sana chama kutoka kwa anti yake Elizabeth Michael Lulu ambaye sasa hivi anatumikia kifungo chake cha miaka 2 baada ya kukutwa na hatia ya kuua bila kukusudia mwigizaji Steven Kanumba. Yes, lakini sisi wa Tanzania tunakutakia heri Fancy, ama vipi? Auntie Lulu utamuona bwana. Basi vuta subira tu, cause miaka 2 si mingi sana. Cha msingi dua, cha msingi ni kwenda kumtembelea na kumuonesha kwamba tunampenda na kumsupport. Hii ni 5 Trending Bongo5, mimi naitwa Lati Latty. Usisahau kutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5 na kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com.
Ogelea, alafu tutarudi kwa Cheriza. Baba eti anti, tutaonana na kesho, alafu tutaonana na kesho. Nipo kwa baba Majizo.
Anti nani?
Anti Lulu.
Yuko wapi?
Anti Cheriza.
Yuko wapi Teresa? Mwambie shikamoo Teresa.
Shama Anti Eliza.
I love you.
I love you. Tutaniletea nini? Au pipi? Ananiletea pipi. Ananiletea pipi.
Vipi?
Ananiletea na chama. Ananiletea na chama.